Nyumbani ilikuwa hakuna chochote kabisa, nilitoa kwenye kibarua, ilikuwa sina chochote, na nimeshukuru sana. Nimepata mboga, naenda kununua hata kilo yangu mbili, nasherehekea na wanangu.
رسول الله صلى الله عليه وسلم. جمعية العون المباشر لهذا العام في مركز سنجيدة سوف يتم ذبح 124 بقرة. تم بالأمس توزيع 49 بقرة على القرى البعيدة، واليوم القرى القريبة تم التوزيع في المركز 50 بقرة، وغدا بإذن الله سيتم توزيع 25 بقرة بإذن الله.
Mkurugenzi wetu anasema taasisi ya Jumuiyatul Aun Al-Mubashir au DirectAid Society ya mkoa wa Singida, tunamshukuru Allah Tabaraka wa Taala, mwaka huu tumepata kuchinja ng'ombe kwa ajili ya Idi, ng'ombe 124, na jana tumegawa ng'ombe 49 katika vijiji vya mbali, na leo alhamdulillah katika markazi ya Arafa tumechinja ng'ombe 50 kwa ajili ya vijiji vya karibu na wenyeji wa Manga. Na kesho insha Allahu Taala tunatarajia kukamilisha ng'ombe 25 ambao wamebaki.
نعم، عدد الأبقار على مستوى تنزانيا بخمس مراكز 714 بقرة.
Naam, anasema idadi ya ng'ombe kwa nchi nzima, kwa sababu sisi DirectAid Society kwa nchi ya Tanzania ina branchi 5, wao wamenunua ng'ombe 714 nchi nzima.
Nawashukuru pamoja na wao Waarabu waliotupa kichinjo hichi cha nyama. Nawashukuru sana, tumepata hii sadaka kwa ajili ya kusherehekea sikukuu yetu ya Eid Mubarak. Asanteni sana. Nakushukuru na Mwenyezi Mungu kwa kutujalia na sisi kufika maeneo haya. Na hali nyumbani ilikuwa tu kama ya kawaida, na kwa kujipanga ilikuwa sina pesa, sijanunua hata kitu chochote, na nimepata nyama sasa hivi naenda kujitahidi kwa kununua kilo zangu hizi za mchele.
Naomba tu nimemshukuru aliyetuletea hizi mboga, tuendelee miaka iendayo, kama bado tunapiga mapigo ya moyo yanaenda vizuri, na mwakani tupige hivyo hivyo tu. Tunaomba washiriki wenzangu Waislamu wote tusherekee neno hili, neno la Mungu. Nyumbani ilikuwa hakuna chochote kabisa, nilitoa kwenye kibarua, ilikuwa sina chochote, na nimeshukuru sana. Nimepata mboga, naenda kununua hata kilo yangu mbili, nasherehekea na wanangu. Nawaomba washerekee sikukuu kwa utaalamu hii, kwa lazima ndani kwa ndani, wasiende kulewa wala nini mvinyo mikali. Tufanye kazi ya ndani ndani na kunywa soda yako taratibu na wanao.